Kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa, na hawa ni watu ambao wanajitoa kwa hali na mali, jasho na damu kuokoa maisha ya watu wengine, wakati wengine wakiendelea kuingia ndani ya jengo lenyewe, wengine wanaweka miundombinu sawa sawa. Ndipo ambapo unaweza ukasema. Tazama machuma haya yanaendelea kuwekwa kwa ajili ya kwenda ndani. Natamani niongee na kiongozi wao atuambie machuma haya yanaenda kuhusika kwenye kitu gani. Itakuwa ni vizuri zaidi mzee huyu kama atatuambia chochote kile ambacho yeye anafahamu. Engineer na baadhi ya watu kama unavyoona, haya ni mavyuma ambayo yanaenda kuongeza nguvu kwa namna yake, na naweza kuongea na baba hapa akatuelekeza vyuma hivi vinaenda kutumika kwenye kazi gani. Habari yako kwanza, na pole kwa kazi.
Asante, asante, asante.
Nitamani
Hizi vyuma tunaenda kuegesha, maanake jengo limekaa vibaya, watu wanaogopa kwenda kuwasaidia wenzao. Kwa hiyo tunataka kujaribu kuweka ili isiendelee kuporomoka chini.
na vyuma hivi vipo vingapi na vina uzito gani, na labda kwenye hilo lengo ambalo limewekwa vitakwenda kusaidia kwa namna gani?
Itasaidia, tunajaribu ili jengo lisiendelee kushuka chini, na hii karibu nafika kilo 400. Kwa hiyo waliniomba tulete kama manne hivi, lakini zipo nyingi kama 15, 20. Kwa hiyo kila wakihitaji tutakuwa nazileta.
Na kwa sababu wewe unafika mpaka kule eneo la site, kwa hali unavyoiona sasa hivi na jana, labda ikoje hali?
Tulivyoambia kwamba kuna watu 20 wako sehemu moja. Kwa hiyo tunasubiri tu hizo vyuma tukishaweka tuchimbe ili waweze kutoka.
Pole sana na hongera kwa kazi nzuri.
Asante. Asante, asante sana.
Bana, huyo ni mzee wangu ambaye amezungumza kazi ambayo inakwenda kufanyika kwenye vyuma hivi ambavyo unaviona vinaingia. Ni vyuma ambavyo vinakwenda kufanya kazi nzuri kweli kweli ndani kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya watu mbalimbali. Na yeye amesema amesikia kwamba kuna watu 20 ndani ya jengo hilo kwamba wapo sehemu moja wanahitaji kuchimba ili kuweza kuwafikia na kuwaokoa. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba watu wote wameshirikiana kwa pamoja, pamoja na wataalam kuhakikisha kwamba wanafika sehemu zile ambazo ndugu zetu wako huko na wanahitaji msaada wa haraka ili waweze kuokolewa. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado nipo na tunakuonyesha live kile kinachoendelea hapa kwenye majanga haya yanayoendelea, lakini mwenzangu yuko Zalia Mtabianjaa akiripoti kutoka hapa kuhakikisha kwamba anakupa ripoti nzuri kweli kweli. Endelea kukaa na mimi.
Gabi Mtanzania, asante sana kwa taarifa ambazo unaendelea kutupa yanayoendelea huko chini. Kwa sasa hivi kwa taarifa ambazo tunazo kwa sasa hivi bado zoezi la uokoaji linaendelea hapa Kariakoo, na mnaona vifaa ni vingi mno ambavyo vimeletwa hapa kwa ajili ya kuokoa wale ambao wamebaki kwa uchache kwenye kifusi ili nao waweze kutoka salama. Na tumemsikia hapo Mzee Dewji anasema kuna watu kama 20 ambao wametoa taarifa wako eneo moja, wameomba msaada kwenda kuokolewa, na tumeona vyuma vikipita hapo kwa ajili ya kwenda kujaribu kubomoa ili waweze kuwatoa, na wote wapo salama. Kikubwa ni tuendelee kuwaombea wale wote ambao wamebaki bado kwenye kifusi ili waweze kutoka salama, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya wale ambao bado wako hospitali ili waweze kupona kwa haraka na kutoka salama, na wale ambao wako nyumbani basi waendelee afya zao kuimarika.
Ya tukio ambalo linaendelea hapa.
Lakini kikubwa ambacho mimi nimefurahia sana ni yule mfanyabiashara ambaye amesema kwa wiki hii au siku hizi hakuna duka ambalo litafunguliwa kwa sababu mpaka sasa hivi bado La uokoaji linaendelea, na kwa hiyo ili liweze kuendelea kuimarika ni bora wao wasifungue maduka kuungana na wale ambao wamepata majanga haya. Kama ndo unafungua sasa hivi TV yako, janga hili lilitokea siku ya jana asubuhi hapa Kariakoo majira ya saa 2 saa 3 baada ya ghorofa kuporomoka na baadhi ya watu waliokolewa wakiwa wazima kabisa na wengine tayari wamesharuhusiwa hospitali.
Ni katibu mkuu.
Kwa hiyo ukitaka kujua taarifa zinazoendelea hapa, hakikisha unaangalia vyombo vya habari. Ndio tuko hapa live mubashara kabisa, tunawaletea taarifa ambazo zinatolewa kutokea hapa. Na asubuhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliongea na kuendelea kuwaomba wale ambao bado ndugu zao hawajaona wawe na subra, kwa sababu zoezi hili linahitaji akili zaidi kuliko nguvu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subra na kuendelea kuwaombea wale ndugu zetu ambao bado kwa uchache ambao wamebaki waweze kutoka salama. Zaliha Salum amesema Mungu awape nguvu zaidi. Judith Mlongo, Mungu awatangulie. Maisha duniani kweli si kitu. Salma akaitikia amen. Lakini Lilian John anaendelea kusisitiza Mungu asaidie. Maria James, Mungu jalie watoke salama. Crispian anasema poleni Watanzania wenzangu, Mungu aendelee kuwapigania lakini
Kwa hiyo kwa matukio kama haya pia zungumza na mwenyekiti, bila shaka hata kwenye chama pia
uzima.
Dr. Emmanuel Nchimbi atakuwa anahusika na
Yusuf P Molela anasema poleni sana. Meshak Sakila, Mungu aonekane kwa watu wako. Vero, kweli kabisa. Semundi anasema Mungu ajalie watoke salama. Mungu yupo pamoja na nyie. Poleni sana na mitihani jamani. Lutaga anasema Mungu awatie nguvu. Vera, Mwenyezi Mungu tusaidie. Judy anasema Mungu ni mwema, watatoka kwa imani. Yuda anasema Mungu awasaidie waokolewe kwa salama. Lakini Ruben anasema Mungu ponya taifa letu la Tanzania. Saluni na wapata barabara nikiwa Morogoro, Ngorongoro, Tanzania. Jafari, Mungu awasaidie watoke salama. Simon, poleni, Mungu yupo nanyi. Malko Bukerebe, Mungu awasaidie. Zawadi Mindu, Mungu wape pumzi walipo watoke salama. Gerald Constantini, Mungu saidia waja wako watoke salama. Ruth Charles, jamani sawa. Mgema Juma, Mungu awabariki wote walio ndani ya kifusi. Makerebu, Allah atawaongoza. Jamani, naamini kabisa wote watatoka salama, Mungu atakuwa pamoja nao, amen. Tuli anasema Mungu pamoja wabariki watoke salama na wenzie. Mungu ni mwema kwa wote, watawasaidia. Mungu atawabariki wote walio ndani ya kifusi. Poleni sana, Mungu atasimama nanyi. Lakini Amoni anasema nipo ghafu, Allah awafanyie wepesi. Kosan Msama anasema Mungu awatetee. Omar Square anasema Mungu awapatie nguvu na subra waliopo chini. Lakini Nyoni anasema mbona kama vile sawa. Juma, Mungu awabariki wote walio ndani ya kifusi. Anasema Mwenyezi Mungu tunakuomba ufanye jambo katika hili, na waombea watu wote na familia, ndugu jamaa na marafiki waliopata madhila haya, uwape moyo wa utulivu. Miss Frida anasema Mungu awajalie wote waliokutwa na majanga hayo pale. Asante Watanzania wenzetu, inshallah. Nehemia anasema Mungu awatetee ndugu zetu watoke salama. Saidi anasema poleni sana Watanzania wenzangu, kiukweli tukio hili limegusa Watanzania wote, macho yao, masikio yao yote yako hapa Kariakoo, hadi wale Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, macho yao, masikio yao yote yapo hapa Kariakoo, wakiendelea kufuatilia mubashara kabisa na kuendelea kuwaombea wale ndugu zetu ambao bado ambao wako kwa uchache waweze kutoka salama. Endelea Kufuatilia Global TV, usitoke hapo na Jambo TV ili uweze kupata habari zilizo sahihi na zinazoendelea hapa Kariakoo.
Hapa Kariakoo. Naona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ameshaanza kuingia hapa katika eneo hili la Kariakoo, mtaa wa Kongo huu na Mchikichini, akiwa anakwenda kutazama kile ambacho kinaendelea. Bila shaka atakuwa na ujumbe wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan, bila shaka kuna ujumbe atakuwa amemkabidhi au amempa baada ya yeye kusafiri kuelekea kule nchini Brazil kwa ajili ya mkutano.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.